Karibu mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online popote pale ambapo unapotutazama. Nikuamkie kwa mamkizi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni mamkizi ambayo mtazamaji ukimsalimia ndugu yako basi unapata thawabu 30 na wewe kuitikia ni wajibu. Hii ni Alfatah TV Online na mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinatupatia fursa ya kuweza kuyasikia mengi ambayo ni muda mrefu yakituumiza vichwa, na kupitia Alfatah TV Online na ndani ya kipindi cha Uislamu kwa Hoja tunapata afueni sasa na kuweza kuyajua mambo mengi, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Kama kawaida huwa tuko naye Sheikh wetu Sheikh Salum Msabah, na huwa anatuambia mengi na kutufunza mengi kupitia kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Na leo tena niko naye katika studio namba 1 za Alfatah TV Online. Alhabib, salamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetaka 30, mimi nataka zaidi ya hizo ikiwezekana.
Allahu akbar. Asante, nakushukuru sana. Basi tuzidisheni sana kutoa salamu. Na mtazamaji, kipindi kilichopita tulizungumzia hekima ya Mwenyezi Mungu kuumba jinsia tofauti, bila shaka, na tukaangalia mambo muhimu sana katika uumbaji wa jinsia tofauti za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuziumba.
Naam, ndio.
Tumepata utulivu, tuna wake wenzetu wana waume, tunaishi, tunaburudika, tunapata utulivu kwa wao na wao bila shaka wanapata utulivu kwetu sisi.
Bila shaka.
Lakini ningependa kujua kwa nini wanyama hawana ndoa?
Yaani kwa nini ndoa imekuwa kwa binadamu tu, kwa wanyama haipatikani?
Kwa binadamu, kwa wanyama hakuna ndoa. Naam, tafadhali.
Suala la uchokozi Sheikh Rashid hilo.
Naam.
Bila shaka wanyama hawana ndoa, kwa sababu ndoa ni utaratibu wa makubaliano baina ya jinsia mbili tofauti juu ya kuishi pamoja wakiwa kama mwili mmoja, kama vinavyosema vitabu vingine, yani kuishi pamoja kwa ushirikiano katika mambo yote ya maisha.
Naam. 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 Naam.
Sasa wanyama hawakupewa maarifa ya kutosha ya kuweza kufikia malengo haya. Mwanadamu kapewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu, kama inavyosema Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad karramna bani adama, na kweli hakika tumewapa heshima wana wa Adamu.
Bani Adam, aywa.
Na ndoa ni heshima, na ndio maana katika jamii zetu mtu kama hajaoa watu wengine wanasema yule ni muhuni tu, ingawa si lazima kwamba kila ambaye hajaoa awe muhuni, lakini anakuwa yuko katika mazingira ya ukaribu zaidi.
Na anakosa kiheshima fulani hivi cha ziada.
Iko heshima fulani ndani ya jamii anaikosa. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni hata katika kumweka imamu wa msikiti wanalitizama jambo hilo, hata katika kumpa hadhi ya uongozi wanalitizama jambo la ndoa, kwa sababu ndoa inajenga heshima zaidi kuliko ile heshima uliyokuwa nayo mwanzo kabla ya ndoa.
Naam.
Na pia inakuandaa kubeba majukumu, kwamba wewe ni baba na yule ni mama, na kila mmoja ana majukumu yake na kazi zake.
Naam.
Sasa kwa wanyama kuwabebesha majukumu wakati umeshawanyima maarifa ya kutosha itakuwa ni kuwaonea.
Naam.
Kama ingekuwa Mwenyezi Mungu kawaumba wanyama hivi alivyoumba, halafu akawafaradhishia na wao, au akawalazimisha kwa namna moja au nyingine, au hata akawapendekezea waoane, ingekuwa sasa anawapa majukumu wasioyaweza, kwa sababu ile nyenzo hasa ya kuhifadhi ile ndoa kwao inakuwa ngumu. Lakini pili, vile vile wanyama hasa hawa tunaokula, lengo kubwa wazaane. Kwa hivyo kuweka uzazi wa mpango kwa wanyama ni kupunguza nguvu ya uchumi.
Naam.
Umewahi kusikia mtu anafuga kuku alafu akasema nafanya uzazi wa majira, mpango wa majira katika hawa kuku?
Hapana.
Atakuwa hana akili.
Bila shaka.
Wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, ni kwamba wao wazaane tu. Sasa ukiachia free kwamba wazaane, halafu wakati ukawawekea ndoa, hizi ndoa zitakuwa na mipaka gani sasa? Na kama hawa wanatakiwa wazaane tu kadri inavyowezekana, ndoa kwao itakuwa kikwazo cha kuzaana, kwa sababu kila mmoja itabidi awe na mwenziwe au awe na limit kama ilivyo katika Uislamu, mwisho wa 8, mwisho wa 4.
Naam.
Sasa kwa wanyama iachiwe tu huru, hasa hawa ambao tunawahitaji kama vitoweo na vyakula, hawa waachiwe tu huru ili wazidi kuzaana, na kila wakizaana si ndio faida yetu. Kwa hivyo kwa upande mwingine vile vile ingekuwa vigumu sana kwa maarifa walionayo wanyama na malengo yaliyowekwa katika ulimwengu kuwawekea wanyama hawa ndo. Hata hivyo Kuna baadhi ya wanyama wana heshima za ndoa.
Kwa namna gani?
Kama njiwa. Njiwa kwa kawaida wakisha kupendana wawili wakawa pamoja, hawaruhusu mtu watatu kuingilia kati mapenzi yao. Ndio maana watu wa sanaa wanapotaja habari za mapenzi wanaleta picha ya njiwa, ama kwa kuchora ama kwa maelezo, kwa sababu inaonekana njiwa na ndege wengi wako hivyo, si wote, wana kitu kupendana na kukaa pamoja kama mke na mume. Na njiwa, hasa njiwa, wanalea pamoja, hata kulalia mayai jike na dume wote wanalalia, na hata kulisha wote wawili wanalisha watoto. Kwa hivyo wapo baadhi ya wanyama wanasogea kidogo kufanana na jambo la ndoa, lakini kwa ujumla katika wanyama hakuna ndoa.
Una maana kuwa njiwa hawana usaliti kwenye mapenzi, kwenye mahusiano?
Sasa ile jambo itabidi tukizungumzia mambo ya sanaa tena tufike kwenye mambo ya mashairi na nini, inaonekana hivyo. Na wengine wanafikia hatua mpaka akifa mmoja mwingine anaishi hivi tu mpaka kufa kwake. Na ndio maana jamii ya Baniani inapenda sana kufuga njiwa, kwa sababu wao imani yao katika ndoa ndio sawa sawa na vile wanavyoishi njiwa.
Asante. Kunahitaji utafiti wa kina mtazamaji, lakini kama mambo ndio hayo, na mimi natamani kuishi maisha ya njiwa na yule ambaye nampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, katika kipengele hiki kwa nini wanyama hawana ndoa, hatuna la ziada. Tukushukuru sana na usiache kuichagua Alfatah TV Online, lakini nakuhusia wewe ambaye umeshawahi kuumizwa katika mahusiano, na kushauri chagua sasa maisha ya mahusiano mithili wa njiwa.
Asante. Jazakallah khairan. Asante.
Asante, asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.